Gani hilo mwanangu? Karibu niambie.
Wengine nakuja kutatua tatizo langu ni zaidi yako wewe.
Ndiyo, karibu nieleze.
Unajua mama mchungaji, wewe una upako sana wa Bwana. Ila mimi kinachonisumbua ni vitu ambavyo hata sivielewi.
Ndiyo. Vitu gani mwanangu?
Mchungaji, hapa ninavyokuambia, huyu blaza yangu John, huyu John.
Ndiyo. Kakufanyaje?
Ni mtu mbaya sana. Ni mtu mwenye roho hii. Unajua ni mtu mbaya?
Ndiyo.
Tuache haya mchungaji. Mchungaji, hapa ninavyokuambia mwenzako. Marungusi hamna. Empty, flat screen.
Yameenda wapi mwanangu?
Hata sielewi ameenda wapi.
Basi nitakufanyia maombi na yatarudi, utakaa sawa. Wewe unamwamini Mungu?
Ninamwamini Mungu 100%.
Maana katika Mathayo 7 sura ya 7 inasema ombeni nanyi mtapewa, takuombea na Mungu atakurejeshea katika jina la Yesu.
Asante sana, nashukuru. Sana mchungaji.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu uliye hai. Kristo, ninamleta Dula mikononi mwako Baba. Ondoa kila falme na mamlaka zote zinazosimama kinyume juu ya mwili wake. Kwa jina la Yesu, ninaachilia moto mara ya kwanza, mara ya pili moto, mara ya tatu moto, mara ya nne moto. Achia! Achia mwili wake. Achia kwa jina la Yesu. Naachilia uzima tokea utosini mpaka uwayoni. Pokea uzima kwa jina la Yesu.
Amina. Asante mchungaji. Asante sana mchungaji.
Shemeji. Shemeji.
Agaji.
Rudi hapa. Hivi wewe kwa akili yako unavyohangaika na watu wa maombezi, unajua ndio unaweza kuzirudisha hizo kengele zako? Sikia nikwambie wewe, mimi ndio mzicho. Tumeelewana? Mimi ndio kufanya maamuzi lini nitakurudishia hizo kengele zako. Lakini unapozidi kuhangaika na hao watu wa maombezi, unazidi kuniumiza mimi akili yangu. Ili utaponza nizitafune kabisa. Tumeelewana wewe? Umenielewa? Umenielewa shemeji?
Naomba nirudishie. Mimi kichwa kila kitu katika hii dunia. Nachekwa mimi, nadhalilika mimi, nakalia kipara, nirudishie.
Sasa ulikuwa kuhangaika na watu wa maombezi. Eh? Hangaika nao. Endelea kuhangaika nao. Yaani maamuzi utakayochukua sasa hivi ni kutafuna kabisa. Usipate tena.
Shemeji, usifanye hivyo shemeji yangu. Wewe rudishie, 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 rudishie yani. Kwanza kama ukosea njia, rudishie tu, nakuomba rudishie bwana.
Mara jambo.
Hivi ule mtu uliokuwa nimeombea pale, unafikiri pale atakuwa atapona kweli?
Kwa nini asipone? Umejuaje nilikuwa namuombea?
Mimi sio mtu wa kawaida. Mimi najua kila kitu ninachokifanya.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sawa, tutaona.
Hauna tofauti yoyote. Jina la Yesu ndio lenye uwezo.
Mama mtumishi, naona unanikimbia na bado umeyachokoza baba. Mama mtumishi. Chambia uji.
Umeniita?
Jambo lilokuitia hapa ni kuhusu yule mtoto. Yule mtoto nilokuagiza yuko wapi?
Nimejitahidi kutafuta, sijampata mtoto. Watoto wote wachanga wameshafanywa zindiko, kwa hiyo wamechanjwa chanjo za kutosha.
Sio kweli. Sio kweli. Pale pale kwenu kuna mtoto ndio ninayemhitaji mimi.
Mbali kwetu?
Ndio.
Hilo haliwezekani.
Wewe siku hizi unaanza kubishana na mimi, si ndio?
Hapana, sibishani na wewe. Ila kwa pale nyumbani sidhani kama kuna mtoto ambaye hajapitia kwenye tambiko.
Wewe usinifanye mimi siji kuangalia. Yule mtoto nimemuona hana tambiko lolote, ndio ninayemhitaji mimi.
Hilo sintaliweza.
Unataka kubishana na mimi, si ndio? Sasa nitakuonyesha.
Walimwengu wabaya, wengine mashujaa. Walimwengu wabaya, wengine akaji. Usimchambia uji huyu. Hey, leo yamemkuta kazi ya Maimuna huyu. Huyu dada ana roho mbaya huyu. Mchambia uji. Mchambia uji. Wewe mchambia uji.